Yes bwana, karibu sana tuweze kutizama mambo kadha kadha yanayohusu michezo, yes, ambayo yanaendelea kutokea hapa Tanzania na hata nje ya mipaka Tanzania. Karibu sana uweze kuungana mimi. Hii ni MTV. Kama bado hujabonyeza button ya subscribe, unaweza ukafanya hivyo hivi sasa ili kusudi uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu zote kila mara tutapokuwa tunazipandisha kutokea hapa Mashwishu TV. Yes, mambo ni mengi sana tunapokwenda kuianza weekend siku hii ya leo. Tunafahamu tuna mechi kadha kadha Yanga, lakini pia kesho Simba. Weekend itakuwa iko heavy, yani weekend itakuwa nzito sana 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 sana. Yes, mchambuzi wa masuala ya soka Mzee wa Jambia ameandika kupitia ukurasa wake. Nimependa sana hii kitu ambacho ameandika. Amesema binafsi sina wasiwasi kabisa na mashabiki wa Simba Sport kuijaza Benjamin Mkapa kesho. Ubora wao umethibitika mpaka FIFA kuwa wao ni the best Africa. Wasiwasi ni hawa kina Clatous Chota, Luis Miquissone ambao wanalipwa millions of money. Watafika Benjamin Mkapa? Ameweka kama swali, na kisha kwenye caption akaandika akasema, kwangu mchezaji kama unapangwa kwenye mechi muhimu kama ya kesho, halafu tunashambuliwa, wewe unatembea ni kama ukuwepo tu uwanjani. Chama, Clatous, Saido Ntibazonkiza, Jean Arthur Baleke, Fabrice Luamba Ngoma, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein, Henock Inonga na Shemaloni. Mashabiki wa Simba Sports wanataka kusikia mkiahidi nitakuwepo kesho Lupaso. Sijui itakuwaje lakini nitakuwepo. This I promise you Babla. Yes, huyo ni mzee wa Jambia Wilson Oruma akiandika hayo kuelekea mchezo wa siku ya kesho ambao Simba Sport Clubs watakwenda kucheza dhidi ya ASEC Mimosas. Comment zimekuwa nyingi sana kwenye waraka wake, wanasema Chama hachezi eti kaingia jana, yani kutoka Zambia tangu Jumanne klabu imeshindwa kuandaa utaratibu wa haraka kwa wachezaji muhimu kuwahi mechi muhimu. Kuna mwanya mkubwa sana pale Simba unavuja. Anasema mnavyotumia nguvu kutaka mashabiki waende uwanjani. Anasema yani ungemaliza tu na neno nitakuwepo, I promise you Mangungu, huoni kama ungepiga likes nyingi. Anasema ulishindwa kujaza African Football ujaze na Isaac. Anasema sijui itakuwaje ila nitakuwepo. Anasema rais mstaafu, ngoja tukwambie tu ukweli, hatuwezi kuja kwa support watu wasiojua thamani yetu wala hawajui maumivu yetu. Okwi na Bobani tutawakumbuka sana, tumemkumbuka Hans Poppe. Anasema ungewatagi au unaogopa? Anasema kama una clip ya Lengai Olenasha akilia na Babla, hebu iposti kaka. Anasema huku mtaani watu wamemind, viongozi wamejificha, wanaongea mashabiki tu. Anasema wameshasema hawaendi hata iwe fungulia mbwa. Anasema mzee wa Jambia, kwa namna yote nitakuwepo na fimbo zangu, hakuna namna. Anasema this I promise you mzee wa Jambia, tukifungwa kesho timu rasmi tunamkabidhi mzee wetu Mangungu, maana timu yake ni ile ya kupigwa ushindi wa kina sisi. Hizo ni comment. Anasema nini? Anasema wewe ni Kolo na sisi tunakwambia watakuwepo kama walivyokuwepo tarehe 5. Anasema Chama akishaomba ruhusa. Kila heri Asek. Anasema ila viongozi si walitudanganya kuwa mpaka kesho kocha mkuu atakuwa ametambulishwa, au ndo tulipakwa mafuta kwa mgongo wa chupa. Anasema nimekolea sana kaka. Anasema sema we jamaa hulembe mwandiko, tunataka wachambuzi kama nyie muongezeke, hakika tutafika mbali namna hiyo. Anasema wao wanatupa nafasi ya kuongea nao after match, ili wakizingua tunamaliza nao hapo hapo uwanjani. Haiwezekani tuishi kama digidigi kisa wao, yani Gongozi FC wanatunyima raha. Anasema tulia mzee, wachukue mkono mwingine usiwastue. Anasema mkitaka watu waje uwanjani basi toeni maduka na Mangungu. Anasema hawajalipwa, anasema mishahara yao sasa itakuwaje? Anasema utaki amani anyways. Okay. Yes, hizo comment. Anasema timu gani inacheza haishambuliwi, acha. Okay. Huyu anasema mzee wa Jambia unataka kusema Simba kuna jambo? Anasema kwa 3,000 au? Anasema sasa mbona haweki ile minara ya mzunguko 40% vipi? Be sold ama inakuwaje? Anasema mimi nimeunga ili niwaone tu uto hiyo ya mnyama, naweka tu notification, nataka amani bwana. Hizo ni sehemu ya comment ambazo watu wameweza kuzicomment hapo. Yes, unaweza ukashusha comment yako pia kwenye video hii kusudi uweze kufahamu mengi zaidi kutoka hapa. Hii ni MTV, Mashwishu TV Tanzania. Asante, uwe na wakati mwema pia.